Kila kitu katika dunia ya tatu kina sababu, haijalishi kimetokea katika mazingira gani, kwa nini na kwa sababu zipi, kiwe na faida au hasara, ili mradi tu yupo mtu mwenye uwezo wa kulikabili na kuishi nalo hata kama ni zito kiasi gani. Maisha hayakuwahi kuwa mepesi kwa binadamu yeyote yule aliyepo chini ya jua, labda kwa sababu hatukuwahi kuridhika au hatima zetu ndivyo zilivyoandikwa kwamba lazima ziwe katika maisha yetu. Lakini kinachoshangaza ni kwamba maisha hayakuwahi kusimama wala kulala, hata kusinzia kwa sababu ya muda. Sauti ya Kifalme imekuandalia simulizi hii fupi inayokuelezea muda, na binti wa kifalme ndiye ninayekusomea simulizi hii. Langu jina ni Ulumbi Shalua. Karibu katika dunia ya upendo. Ili kutambua muda na kutambua ni saa ngapi, wengi wetu huangalia saa za mikononi, ukutani, mezani, lakini pia simu, kwa sababu utandawazi ulikuwa kwa kiwango kikubwa sana kutokana na kukua, lakini pia kutanuka kwa akili za binadamu katika dunia ya tatu. Zamani watu walitumia jua ili kutambua muda, lakini pamoja na utandawazi kukua, binadamu wenyewe kurahisisha kutambua muda kwa kutumia vifaa mbalimbali, lakini bado wengi wao hupoteza muda. Hakuna siku, saa, dakika wala sekunde zilizowahi kusimama kwa sababu fulani, na muda haukuwahi kusubiri. Hivyo basi, katika vitu visivyo na subira ni muda. Ndipo najiuliza, kwa nini binadamu hukosa subira katika mioyo yao? Labda ni tamaa za hapa na pale. Wahenga walishawahi kusema, ukitaka kufika mbali basi nenda na marafiki, ndugu, jamaa, lakini pia familia. Ila ukitaka kufika mbali zaidi, nenda peke yako. Na msemo huu unanipa jibu kwamba watu wa karibu pia ni moja ya chanzo cha kupoteza muda. Unataka kwenda sokoni kwa ajili ya kununua baadhi ya vitu, lakini rafiki anakuambia nisubiri, angali bado yupo taratibu sana katika swala zima la kujiandaa. Muda pia ni moja ya kitu muhimu sana katika maisha ya dunia ya tatu, kwani muda hufanikisha kila kitu na kufanya amani, lakini pia uwepo wa kitu au mtu. Kuwa karibu na mtu au watu sio tatizo, lakini tatizo ni je, wanaopoteza muda wako haswa katika maendeleo yako. Wakati huo sauti ya kifalme inasisitiza kuishi katika dunia ya upendo, na binti wa kifalme inasisitiza kuishi katika muda kwa maendeleo yako na sio ya mtu mwingine. Hivyo basi, ukitaka kwenda mbali zaidi, simama mwenyewe na muda ulionao. Usisubiri kuongezewa au kupunguziwa muda na rafiki au ndugu, labda jamaa fulani, kwa sababu tu labda mna ukaribu sana. Sauti ya Kifalme ndiyo iliyokuandalia simulizi hii, na binti wa kifalme ndiye niliyekusomea simulizi hii kwa siku ya leo. Na mpaka hapo dunia ya upendo haina la ziada. Kumbuka tu, katika vitu muhimu vinavyopaswa kutekelezwa na binadamu katika maisha ya dunia ya tatu ni muda. Muda unapaswa kuwa kipaumbele, kwani ukimya wa milele bado ni fumbo kwa kila binadamu chini ya jua. Langu jina ni Ulumbi Shalua.